Viongozi wa taasisi mbalimbali ambao tumeungana nao katika hafla hii ya kumpongeza Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia kufika katika siku hii ya leo na kuingia katika hafla hii muhimu katika historia ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini katika historia mojawapo ya kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Kipekee nichukue nafasi hii kuwapongeza kamati ya maandalizi ya shughuli hii chini ya mwandishi maalum wa Mufti Sheikh Harith Othman Nkussa na grupu lake lote kwa ubunifu huu ambao ameuonyesha, lakini pia kwa namna ambavyo wamelitengeneza jambo kwa muda mfupi na kulifanikisha kwa kiasi kikubwa sana. Hakika haya hayakuja hivi hivi, yamekuja kutokana na falsafa nzima ya uongozi wa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana ya kuitafsiri kwa vitendo kauli ya jitambue, badilika, acha mazoea. Kwa muktadha huu ni kutafsiri katika yale ambayo kiongozi wetu mkuu wa Waislamu Tanzania Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania anatuelekeza. Nafasi niliyopewa ni kuzungumzia nafasi ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania kwa ujumla, japo kwenye ratiba imeandikwa kikatiba. Binafsi nikizungumzia kikatiba nitakuwa na mpunja sana Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana, maana katiba hii tunayoizungumza ni katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Lakini tunayemzungumzia hapa, pamoja na kwamba yeye ni mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, lakini yeye ni kiongozi wa Waislamu wa Tanzania, ni kiongozi mkuu wa Waislamu wa Tanzania, ni msemaji wa Waislamu wa Tanzania. Nikikaa kwenye katiba nitazungumzia BAKWATA peke yake, lakini hapa hatumzungumzii kiongozi wa BAKWATA, tunamzungumzia kiongozi mkuu wa Waislamu wa Tanzania. Kwa hiyo, kwa muktadha huo, yale ninayozungumza hata kama yatakuwa yanahitaji BAKWATA ni kikatiba tu, lakini tunaizungumzia Waislamu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti, nafasi ulionipa naona kama umenipunja kuzungumzia nafasi ya Mufti katika kikatiba, lakini niombe kidogo nichukue dakika mbili kueleza yale ambayo yako moyoni mwangu dhidi ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Ninakosa maneno sahihi ya kutumia kumwelezea Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana binafsi. Mimi kama katibu mkuu ni mtendaji mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania chini ya kiongozi wangu mkuu ambaye ni Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Hakika ni kiongozi ambaye huwezi kumwelezea ukamaliza. Kila unapomaliza moja unaona ni muhtasari kwa namna alivyokuwa yeye. Ni kiongozi ambaye hajiweki katika nafasi yake ya ukuu katika uongozi wake. Ni kiongozi ambaye anaweza akakutana na mtu wa aina yoyote, akazungumza na mtu wa aina yoyote. Mara ya kwanza kidogo nilipata shida wakati naanza nafasi yangu ya katibu mkuu. Kuna mambo ambayo nilikuwa natengeneza, Kama itifaki ya kumwelekea Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lakini niligonga mwamba kwa sababu yeye hajajiwekea matabaka. Katika hali hiyo, kila mtu ana nafasi ya kukutana naye, kila mtu ana nafasi ya kuongea naye, kila mtu ana nafasi ya kumfikia Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tofauti na viongozi wengi tulionao leo wakiwemo mashehe mbalimbali. Kwa nafasi zao inakuwa ni vigumu kumfikia kwa simu na hata kumfikia physical, lakini Sheikh Bakar Zuberi bin Ali Mbwana watu wanamfikia kuanzia ofisini mpaka nyumbani. Wanaokaa karibu na Mheshimiwa Mufti ni mashahidi kwamba nyumbani kwa Mheshimiwa Mufti ukifika, ukikosa watu 6, 7, 8 walioko karibu wanasubiri waongee naye, wazungumze naye, acha watu wa familia yake. Hakuna siku ambayo mimi nimekuta hakuna watu wanaomsubiri Mheshimiwa Mufti, si ofisini, si nyumbani, lakini pia hata muda wa kazi hana. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Bakar Zuberi bin Ali hana muda wa kazi. Ushahidi, nikifungua simu zangu hapo unaweza ukakuta saa 7 usiku, saa 6 usiku anapiga simu. Ni kiongozi mkuu wa Tanzania ambaye akiamua kujiweka katika nafasi yake, watu wa kuzungumza naye ni rais, makatibu wakuu wa wizara, mawaziri na wengine wenye hadhi kama hizo. Lakini hutomkuta Mheshimiwa Mufti akijiweka juu katika nafasi yake hiyo. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie afya njema na siha nzuri katika maisha yake ili aendelee kututumikia Waislamu wa Tanzania. Nizungumze kidogo kuhusu nafasi ya Mufti sasa katika katiba ya BAKWATA. Kwa mujibu wa katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, Mufti ndiye mwenyekiti wa vikao vifuatavyo: mkutano mkuu, tume ya dini, baraza la ulama na majlisi tansik. Mheshimiwa Mufti ni mwenyekiti katika maeneo yote hayo. Lakini pia Mheshimiwa Mufti ni msemaji wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, japokuwa anaweza kutoa idhini ya msemaji mwingine kusema kwa niaba yake. Na hapa ndipo niliposema Mheshimiwa Mufti sio msemaji wa BAKWATA, ni msemaji wa Waislamu wa Tanzania. Lakini ni kiongozi mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kwa maana ni kiongozi mkuu wa Waislamu Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Mufti katika mamlaka na madaraka yake amepewa mamlaka ya kuteua viongozi mbalimbali wakiwemo wajumbe 15 wa Baraza la Ulama, lakini kumteua pia katibu wa Baraza la Ulama, kumteua naibu katibu wa Baraza la Ulama ambaye pia anakuwa ndiye katibu wa Mufti, lakini kuteua wajumbe manaibu wawili wa makadhi, kumteua kadhi mkuu wa Tanzania, lakini pia na manaibu kadhi wawili, kumteua mwenyekiti wa halmashauri kuu, kumteua katibu mkuu wa BAKWATA, kuteua wajumbe 10 wa kuingia katika halmashauri kuu kupitia nafasi ya Mheshimiwa Mufti, na kuwateua washauri wa Mufti mbalimbali katika nyanja mbalimbali. Ndio maana leo hapa tukiangalia tunaye Alhaj Omar Ramia ambaye ni mmoja wa washauri wa Mheshimiwa Mufti. Lakini pia kumteua mshauri wa mambo ya kiuchumi katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kuteua manaibu makatibu mkuu wawili utawala na fedha, kuwateua makadhi wa mikoa na wilaya, kuwateua makatibu wa makadhi wa mikoa na wilaya, kumteua kaimu mufti miongoni mwa wajumbe wa Baraza la Ulama iwapo yeye atakuwa hayupo. Pia Mheshimiwa Mufti anaweza kumkaimisha nafasi yoyote na ngazi yoyote katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania inapokuwa wazi. Tunasubiri mchakato wa kikatiba, nafasi ile Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania anaweza kumkaimisha mtu kwa muda tukisubiri mchakato wa kikatiba ukichukua nafasi. Pia ana mamlaka ya kuunda tume maalum inayofuatilia masuala mbalimbali yanayojitokeza katika jamii ya Kiislamu. Pia Mheshimiwa Mufti ana mamlaka ya kumwachisha kazi au uongozi kiongozi wa ngazi yoyote ambaye atabainika anaenda kinyume na Qur'ani na Sunna na maadili ya uongozi husika. Hiyo ni ibara ya 84 ya sura ya 4, ibara ya 84 ya Katiba BAKWATA toleo la 2018, katiba ya mwaka 1999. Kwa muhtasari, Mheshimiwa Mufti ndiyo kiongozi mkuu wa Waislamu wa Tanzania, ndio msemaji mkuu, lakini ndiye ambaye anaweza kutoa mamlaka ya kukaimisha viongozi katika ngazi yoyote ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Muda ni mchache na yanayoweza kuelezwa kuhusu Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania ni mengi, lakini yapo mengi yatakuja kuelezewa hapa, yapi yametendeka katika kipindi cha uongozi wa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Hatutaweza kuyaeleza yote kwa sababu muda tulionao na yaliyofanywa ni mengi sana, lakini kwa ufupi, Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania toka alipoingia katika nafasi hii mwaka 2015 mpaka leo, yapo mabadiliko mengi ambayo ukiyalinganisha ni sawa na ukilinganisha miaka 8 ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania unaweza ukaona kwamba ni uhai wa miaka 80 katika yale ambayo yametokea katika muda wake. Tumwombe Mwenyezi Mungu mtukufu amjalie Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania aendelee na moyo huo huo, aendelee kutulea viongozi wote katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, lakini na Waislamu wote kwa ujumla katika nchi hii yetu ya Tanzania, na amjalie afya njema na aweze kutuongoza katika kuendeleza maslahi ya Uislamu na maslahi ya nchi yetu kwa ujumla. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.